بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Shaaban mwaka 1441, tuendelea na silsila ya ad-durus al-manhajiyya. Masala ambayo tutayagusia mengine, at-tasammi bis-salafiyya la ya'ni at-tazkiyata lin-nafs. Kujiita as-salafiyya haimaanishi kwa yule anayejiita hivyo anajitakasa nafsi yake. Na hii ni shubha ambayo mara nyingi sana husemwa na baadhi ya watu, au tuwe wazi zaidi husemwa na hizbiyun. Hivi mtu akisema, wewe ukisema kuwa mimi ni salafi, wewe vipi? Sasa mimi manhaji yangu nafuata salafu salih, mimi ni salafi. Wajua haifai kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wewe wajitakasa nafsi yako. Kwa hivyo mtu kujiita salafi amejitakasa, bimaana hii njia ni ya haki. Kwa hivyo yafaa mtu kuifuata, lakini asijizaki na kusema kuwa mimi ni salafi. Hebu kidogo nufradh jadalan kuwa tunkubali. Basi ufuateni mfumo. Ikiwa kweli wewe wajua kuwa ni tazkia mtu kujiita salafi, bimaana ajitakasa. Kwa hivyo kufuata njia ya salaf ni haki, na mtu kujinasibisha kwa yeye ni mtu mimi ndo niko kwenye haki ni tazkia, sio? Haya basi tuseme tumewacha kujiita masalafi, mutafuata manhaju salaf kwa madai yenu hayo. Lakini utakuta kuwa hawana ukweli katika hilo isipokuwa kuwababaisha watu. Suila Sheikh Al-Albani, hal at-tasammi bis-salafiyya yani tazkiyatan lin-nafs? Mtu kujiita au kule kujiita salafia maana yake ni kujitakasa nafsi. Mimi nitasoma jawabu la Sheikh Al-Albani kisha nitaongeza na majawabu ya maulama wengine, sababu mara nyingi mpaka imekuwa ni ada huku kwetu kwa ukisoma sana fatawa za Sheikh Al-Albani rahimahullah na majawabu yake, mwisho mtaitwa Albaniyun. Pia ili maana yake ni jina wamelizua Albaniyun. Lakini sasa hivi Sheikh Al-Albani amefahamika kuwa ni bingwa katika hadithi. Sasa wakisema Albaniyun wataonekana jamaa nyinyi mna matatizo nyinyi. Kwa hiyo hili jina kidogo limeanza kufifia, laondoka. Sababu wajua wakisema hivyo mpaka awam pia wataambia mpaka Sheikh Al-Albani nyinyi hamkumbakisha. Wao husema masalafi wa kubakisha mtu, nyinyi mmembakisha nani? Kwa hivyo nitasoma fatwa Sheikh Al-Albani kisha tuangalie na wanaovyuoni wengine wetu wasemaje kuhusu hili. Sheikh Al-Albani alipoulizwa hili swali, faajaba rahimahullah ani alladhi yaqulu mithla dhalika hadha rajulun la yafqahu ma'na as-salafiyya hatta yaqula innaha tazkiya. Huyu anayesema hivi hafahamu maana as-salafiyya mpaka ikamfikia yeye kusema kuwa ni kujitakasa, kwa sababu haelewi maana salafia nini. Kwa hiyo tuwaambia wale mnaosema hivyo, Sheikh Al-Albani awaambia hamfahamu nyinyi maana as-salafia, ndiyo maana mkasema hivyo. As-salafiyatu yani al-islam as-sahih. As-salafiyya maana yake ni Uislamu sahihi. Yaqulu ana muslimun au ana dini al-islam kalladhi yaqulu ana salafi. Hakuna tofauti baina mtu kusema mimi ni Muislamu ama dini yangu ni ya Uislamu Na mwingine akasema ana salafi, kwa sababu ukisema ana salafi ni bimaana mimi dini yangu ni Uislamu sahihi wa wale wema waliotangulia, ule Uislamu waliokuwa nao masahaba Mtume sallam. Kwa hivyo ikiwa ni tazkia mtu kusema ana salafi, pia itakuwa tazkia mtu kusema nini? Ana muslimu. Itakuwa haifai pia mtu kusema mimi Muislamu. Ndio maana Sheikh Al-Albani anasema hajafahamu maana ya as-salafia, sababu salafia ni Uislamu sahihi. Suila Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala عن حكم التسمي بالسلفي أو الأثري. Kwa mfano mtu akaulizwa manhaji yako ni ipi, akasema mimi salafi. Aliulizwa Sheikh bin Baz, ma taqulu fi man tasamma bisalafi wal athari, hal hiya tazkiya? Sheikh Ibn Baz aulizwa swali hili, wasemaje kuhusu yule anayejiita salafi athari, je huku ni kujitakasa? Faajaba rahimahullah الإمام ابن باز رحمه الله akasema إذا كان صادقا أنه أثري أو أنه سلفي لا بأس. Ikiwa ni mkweli, kwa sababu wako wengi wanaodai na ni waongo, itakuwa ni makosa. Lakini ikiwa ni mkweli kuwa yeye ni athari na yeye ni salafi, anayefuata wale wema waliotangulia, la ba's, haina neno. Sema mithlu ma kana as-salaf yaqulun au yaqul fulanun salafi fulanun athari, tazkiyatun la budda minha tazkiyatun wajiba. Kama vile salaf walikuwa wakisema fulan salafi fulan athari, na hiyo ukienda kwenye tarajum utaona. Na kuna kitabu kizuri Kun salafiyan ala aljadda, nafikiri cha Sheikh Abdul Salam As-Suhaimi. Soma katika kile kitabu utapata fawaid nyingi sana amezikusanya zinazofungamana na masala haya, na hii fatwa pia ameitaja. Asema ni kujitakasa ambapo hakuna budi, ni lazima. Kama vile nyinyi mkiulizwa wewe Muislamu, wasema yeye mimi Muislamu, mshia ama msunni? Mimi ni msunni. Kwa hivyo wewe wajitakasa. Sema nataka kubainisha kwa mimi si mshia. Hivyo hivyo basi mtu akisema salafi atakujibainisha kuwa yeye si sufi, si hizbi, si kundi lolote katika makundi ya bid'a, yeye ni katika wafuasi wa salafu salih. Tazkia wajiba, ni tazkia ya wajiba, hana budi. Haya ni maneno ya al-Allamatu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Na pia kuna maneno al-Allamatu al-Fawzan. Almuhim ikhwa, jueni kuwa anna kalimata salafi ni muradifa li kalimat sunni. Ndio kusema ana sunni, ana salafi, ni hilo hilo, maana yake ni hayo. Katika majina ya ahlu sunnati wal jamaa pia as-salafiyun, ahlul athar, ahlul hadith, kama inavyojulikana. Na tukisema kuwa mtu kujiita salafi ni kujitakasa, kadhalika itakuwa mtu kujiita sunni ni tazkia, bali itakuwa kujiita muislamu ni tazkia. Lakini bila shaka hakuna mtu asema maneno kama haya. Basi ikiwa huko usemi hivyo, basi hapa pia usiseme hivyo, sababu maana yake ni hiyo hiyo. فالإنسان إذا كان حقا يتبع السلف الصالح فلا بأس أن يخبر عن نفسه بأنه سلفي. ما دام kweli mtu ni mkweli awafuata wale wema waliotangulia, basi hakuna neno kujieleza nafsi yake kuwa yeye ni salafi. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha alqadr.
ونسأل الله أن يثبتنا على الحق حتى نلقاه وهو راض عنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.